Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo nataka nikufundishe siri hii. Ukiona haya mambo matano, ujue kwamba huyo mtu hajawahi kukupenda hata siku moja. Inawezekana kwa kipindi hicho chote ulipokuwa kwenye mahusiano hayo, umekuwa ukichezewa tu akili, ukichezewa tu mwili, ukipotezewa tu akili, muda, lakini maisha yako yote yamekuwa yakichezewa. Nataka nikwambie kwamba usipokuwa makini kwenye hii dunia, utachezewa na kila mtu na matokeo yake yatatengeneza maumivu kwako. Unapomwamini mtu, unapomjali mtu, unapomthamini mtu, kumbe yeye ni tofauti kabisa na hayo mambo. Matokeo yake yanakuwaga maumivu makali sana. Inawezekana unatamani ulie kwa sababu ya yale maumivu, usijizuie, lia tu. Inawezekana unateseka, unahangaika, unaumia kwa hicho kitu, lia tu. Lakini baada ya kulia huko, usikubali kuendelea kulia na kuumizwa na watu wasiofaa kwenye maisha yako. Sasa ukiona haya mambo matano, ndugu yangu, jua ni kweli huyu mtu hakuwahi kukupenda hata kama alikuwa anajichekesha na anajifanya kukupenda. Kitu cha kwanza kabisa, siku nyingi au mara nyingi sana amekuwa akikulinganisha na watu wengine. Unashangaa anakulinganisha na ndugu na bwana fulani au bibi fulani, anakulinganisha na mwanamke fulani au mwanaume fulani, anakuambia hebu angalia huyu, unamwonaje huyu? Mbona kavaa kapendeza? Mbona huyu kawa hivi? Mbona anajituma hivi? Mbona? Sasa mazingira hayo hayo ina maana yanatengeneza picha kwamba huyo mtu kuna watu anavutiwa nao, ila sio wewe. Lakini kitu cha pili ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu hajawahi kupenda hata siku moja, hata kama upo naye kwenye mahusiano ni muda mrefu, siku zote wanataka yale mahusiano yenu yabaki ni siri, yabaki ni siri. Asijue mtu yeyote kwamba upo kwenye mahusiano na mtu fulani, asijue mtu yeyote kwamba sasa upo kwenye mahusiano. Unashangaa kama ni mpenzi, yani hataki hata apite amekushika mkono, yani asijue mtu yeyote, asijue, kila mmoja aende tu kivyake. Ukiona mazingira ya hivyo, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, jua huyo mtu anakutumia tu ili apate furaha yake ya mwili, apate chochote anachokihitaji kwako, alafu matokeo yake atakuja kukimbia. Lakini kitu cha tatu, unashangaa hafanyi effort yoyote, haweki jitihada yoyote ya kutaka kujua wewe unahitaji nini kwenye mahusiano au kwenye maisha yako. Unashangaa anafanya kitu kwa ajili yake tu, hajali hisia zako, hajali nini unapitia, mambo gani unayawaza. Inawezekana wewe kila siku unahitaji yale mahusiano yazidi kufika mbali, unawekeza kwenye simu, fedha, nguvu, muda wako, unapiga simu, unatuma message. Tena inawezekana inafikia hatua kwamba unakuwa unamwambia mpenzi wako yule, kwa nini tusioane? Kwa nini tusioane? Lakini yule mtu amekuwa ni hakusikilizi, au anakuja na visingizio, au anakupuuza. Mazingira ya hivyo, jua upo na mtu ambaye ni tapeli wa mapenzi na kamwe hajawahi kupenda hata siku moja. Lakini kitu cha nne ambacho ukikiona, jua huyu mtu nipo naye lakini hajawahi kunipenda, yani nipo naye kama mimi ni kasha tu kwake. Ina maana they never reveal their true intention or emotion. Yani mtu ambaye hajawahi kuweka wazi nia yake ni nini, hisia zake juu yako ni zipi, anakuhitaji kwa ajili ya ndoa au anakutumia tu, anahitaji mtengeneze future au ni mtu tu, yani ni mtu ambaye yani ukileta mada yoyote juu ya mahusiano ya mbeleni, kuzaa watoto, familia, ni kitu ambacho ana suppress mapema. Anakwambia hichi tusikizungumzie kwa sasa, hiki kina muda wake, hiki. Sasa nataka nikuulize, ni lini huo muda utafika? Kila siku kama una suppress hicho kitu. Ukiona mtu wa hivi, yani usikubali kuendelea kukaa naye. Huyo ni mtu ambaye anakuchezea tu akili, ila hana makusudi na wewe. Lazima ifikie hatua utumie maamuzi ya kibabe ili uzidi kuishi maisha ya mafanikio. Usipoweza kugundua ishara na kuondoa kitu kisichofaa kwenye maisha, vitu visivyofaa vitazidi kutesa maisha yako. Maisha yako, pambana kufanya demolishing, kufanya amendment, Kufanya marekebisho kwenye kila hatua ya maisha yako ili kuruhusu vitu sahihi na kuondoa vitu visivyofaa na uchafu kwenye maisha yako. Maisha yako usipoyapambania, ukayasimamia, ukayatetea wewe, hakuna mtu atakayetoka nje aje ayatetee. Hakuna mpenzi ambaye asiyetambua thamani yako atatoka kule aje kwako. Maisha yako amua leo kuyasimamia kidete mpaka yakupe yale matokeo unayohitaji. Ukiona kitu hakileti matokeo, kiondoe. Maisha yako ndo maana umepewa fursa na akili ya kuweza kutambua. Usipotumia akili na hekima kwenye maisha yako, kila siku utakuwa unaendeshwa na akili na hekima za watu wengine wasiohitaji mafanikio yako. Lazima ifikie hatua, ndugu yangu, tujue ukweli ili maisha yetu yasije yakawa yanaendeshwa kila siku kama magari mabovu. Lakini kitu cha tano ambacho kinaonyesha mtu fulani, yani hata kama uko naye hajawahi kukupenda hata siku moja, unakuta muda mwingine yani yeye anachokifanya ni hivi kwamba siku zote anakuhitaji wewe ubadilike. Yeye hataki kubadilika, ila anakulazimisha vaa nguo fulani, ishi maisha fulani, na kutaka uwe hivi, kuwa na marafiki fulani, kuwa ni mtu wa ufanye kazi fulani au uache kitu fulani. Yaani mtu ambaye yeye maisha yake yote ya mahusiano ni kutaka kubadilisha, ni kutaka kutengeneza, yani abadilishe. Na maana yeye anachokihitaji akubadilishe wewe, upoteze ule utu wako na thamani yako, alafu mwisho wa mwisho akuendeshe jinsi anavyohitaji. Akishaanza kuendesha, wewe umeshapotea kwenye ramani. Nini utafanya? Maisha yako lazima uwe ni mtetezi wa maisha yako. Maisha yako lazima uwe mtetezi wa ndoto zako. Maisha yako lazima uwe mtetezi wa kusudi lako. Ni sawa unahitaji mahusiano, lakini bado una ndoto yako, bado una kusudi la kuishi hapa duniani. Hajalishi ni mwanamke au ni mwanaume, umeumbika kwa kusudi. Hujaumbika tu kwa ajili ya ndoa tu, hujaumbika tu kwa ajili ya mahusiano tu, hujaumbika kwa ajili ya mapenzi. Kuna vitu vingi vya thamani. Ndio maana lazima ifikie hatua ujue ukweli. Usikubali kung'ang'ania mtu ambaye haoneshi thamani yako, hajali kusudi lako, anaharibu ndoto zako, anaharibu maisha yako, hataki ufanikiwe. Mtu yeyote asiyetaka ufanikiwe, huyo ni adui mkubwa na namba moja anayetaka haribu maisha yako. Ni mbaya sana kwamba upo kwenye mahusiano na mtu ambaye hatambui thamani yako, anakutesa, anakuhangaikia, alafu mimi nashangaa kwamba mpaka leo umemshikilia, alafu unamtetea, unampenda, nampenda. Unapenda nini? Unapenda mapenzi au unapenda maumivu? Maisha yako usipoweza kugundua ukweli wa maisha yako, hakuna yeyote atakayetoka nje na kukuamulia. Chukua hatua leo, ondoa kitu kisichofaa kwenye maisha yako. Wapenzi sahihi wapo wanakusubiri sasa hivi, ila ukiachilia kitu kisichofaa na kinachokupotezea muda kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana sana. See you on the next lesson.